One minute.
God is good and all the time. Nisalimieni, nisalimieni kwa hewa. Hivyo ndivyo mnafurahiaga mkiona rais hapa. Mimi naitwa Kanini Kega, ni mbunge wa East Africa, lakini tulikuwa na Dan Wanyama. Tulichaguliwa siku moja. Dan Wanyama tukachaguliwa mara ya pili. Mara ya tatu Dan Wanyama akafanya mahesabu. Akaona yule atakaye atakuwa rais ni Dr. William Samoei Ruto. Akajialign kwa laini hiyo. Mimi Kanini Kega nikafikiria tunawezapandisha baba kwa mlima. Ile kuanguka tulianguka hujawahi ona. Kwa hivyo mimi nataka kusema, Your Excellency, and I'm so happy to be here and to be part of you because you have a vision for this country. Your Excellency, you are making decisions that other people have failed to make in the past. Your Excellency, you have a vision for this country, and I have no doubt 2 or 3 years Wakenya wataangalia nyuma waseme Dr. Ruto alikuwa ameona mbele, kwa sababu mimi nimekuwa chairman wa budget. Mimi nilikuwa chairman wa budget hapo mbeleni, na mimi naweza kuwaambia ukweli kwamba mambo ya madeni ilikuwa imezidi, ile inaitwa maji imezidi nini unga. Lakini His Excellency the President amesema kwamba watoto wetu na watoto wa watoto wetu hawatapata madeni. Yeye atahakikisha kwamba wale watoto ambao watakuwa huko mbele wataishi maisha mazuri. And sometimes it's good to make some sacrifices kama mzazi. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru rais kwa ile mikakati ambayo umeshikilia. Kwa hayo mengi machache, mimi nataka kuwaambia in 2022 nilikuwa pande ingine, lakini 2027 mimi na Dr. William Ruto tutakuwa tumeshikana hapa bega kwa bega. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Hapa Bungoma, Mheshimiwa Rais.